Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Asilimia 69 ya wananchi ambao wanaishi katika maeneo ya vijijini ambao wako chini ya mamlaka ya RUWASA wanapata maji safi na salama. Tatizo la maji kwa jimbo la Mikumi bado ni kubwa, na hasa ukizingatia miji miwili mikubwa ya Mikumi mjini na Ruaha. Tuna changamoto kubwa ya maji, lakini mimi kama mbunge wao nimefanya mazungumzo na Wizara ya Maji, lakini pia nimefanya mazungumzo na mamlaka ya RUWASA. Kuna kitu ambacho kinaendelea.
Upande wa jimbo langu mahitaji ya maji bado ni makubwa, na hii naamini kwamba sio kwa jimbo langu tu, ni karibu kwa Tanzania nzima. Lakini kutokana na mikakati ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeiweka, ninaamini kwamba tutafika. Mfano mzuri tu, kikao chetu cha leo ambacho tunakutana na MORUWASA nikiri ni zao la mimi na mkurugenzi wa MORUWASA, nani wa RUWASA. Tulikutana siku moja, akaniambia kwamba wana mipango kazi yao, lakini na mimi nimwambia kwamba ni vizuri tukakutana wote kwa pamoja kama wadau wa maji, tukachangia kwanza, tukaiona mipango kazi yao, na sisi kama wabunge, lakini kama wadau wa maji katika mkoa wa Morogoro tukaweza kutia yale ambayo tunadhani yanaweza yakaondoa kero kwa muda huu tuliokuwa nao. Naamini katika mipango ambayo tumeiona na ambayo kwa sababu tumeshapewa sisi kama wabunge tumeshapewa yale ambayo wao wanatarajia kuyafanyia kazi ni mazuri na mengi ambayo yanahitajika kwa wakati huu katika maeneo tofauti tofauti.
Wangu wa Diguzi kwenye tarafa ya Ngerengere hawajawahi kuyaona maji wala kuonja maji baridi. Kisima ambacho tumechimba juzi ambacho kinatoa maji kwa lita 20 lisali moja ni maji baridi. Wananchi wangu wa Sinyaulime hawajawahi kuona maji baridi. Na kisima ambacho tumechimba ambacho kimeletwa na Wizara ya Maji kinatoa maji lita 20 kwa lisali moja. Kwa hiyo bado tunaendelea kupunguza lile tatizo. Na jukumu langu au na jukumu la watu wa maji Morogoro kwa ujumla ni kupambana, kushirikiana pamoja kwenda kutatua tatizo la maji kusini mashariki yote. Nimewaahidi wananchi wangu kwamba ndani ya mwaka huu mmoja nataka tatizo la maji nilimalize kwa 70%.
Sasa inaongoza wilaya yetu ya Kilombero, lakini unaona bajeti ya kwao ni kama 1.7 bilioni, 1.5 bilioni inaenda jimbo la Mlimba. Kwetu wana milioni 200 kama na 58. Kwa hiyo tunatarajia kuiomba serikali iangalie jinsi inavyo gawa hizi fedha zielekezwe moja kwa moja sehemu kubwa ambazo zina matatizo ya maji, na itambulike kwamba jimbo la Kilombero limeongezewa kata 10 na Mheshimiwa Rais na sio kata 9 tena za mji wa Ifakara. Inaenda mpaka Kidatu huku mpaka Msolo Station, ambako pia tuna kata 10 zilizoongezwa na Mheshimiwa Rais zinapata maji ya mporomoko kutoka milima ya Udzungwa. Na ndio maana wananchi wetu wengi wanaendelea kupata maji bila gharama kubwa. Na miundombinu inavyoharibika wako tayari kuchangia, lakini maji yanakuja mserereko.
Kimsingi tumekuwa tukiahidi wananchi kwenye kampeni, mimi pamoja na chama changu cha Mapinduzi, kwamba tutaletea watu maji, na tumekuwa tukiendelea kufanya, na muda mwingi tunatumia maji Malinyi ya midundiko, sehemu nyingine ya visima vya kienyeji vingi vingi kidogo watu tumekuwa kuwasaidia, lakini sasa tunafikiria kuhama huko, maana maji ya visima vya kienyeji na ile midundiko nadhani sio wakati wake kipindi hichi. Kwa hiyo ni sahihi sisi kuhama kuwa kama wenzetu wa mijini, kwa maana kutumia maji ya mabomba majumbani. Kwa hiyo nashukuru RUWASA wanafanya hivyo, wametuonyesha hapa vitu ambavyo wanatarajia kufanya. Binafsi nimepitia taarifa yao, wametaja vijiji vingi vya jimbo langu na vijiji 33, lakini vijiji vingi vitafikiwa, lakini pia hata vitongoji na vitongoji 163, vitongoji vingi vitafikiwa. Tulikuwa tunawaza jitihada binafsi kutafuta marafiki pembeni, kutumia vishilingi 100 200 vyetu kuhamasisha wananchi tuchimbe visima, lakini RUWASA naona kama wanaelekea kwa suluhisho la changamoto ya maji Malinyi na maeneo mengine ya mkoa wetu.
Na katika mipango ya pamoja ya kuhakikisha huduma ya maji katika mkoa wa Morogoro tunafikia malengo ya zaidi ya asilimia 85 ifikapo mwaka 2025 kwa upande wa vijijini, na kwa upande wa mijini tunafikia lengo la asilimia 95 kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Kwa mwaka wa fedha 2021 Kwa mkoa wa Morogoro, katika bajeti iliyoidhinishwa tumeidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 9.3 kwa ajili ya kutekeleza miradi 67 katika mkoa wa Morogoro. Tuna imani kushirikiana na wadau wetu mbalimbali na waheshimiwa wabunge kwamba katika mikakati tunayoiweka tutaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya maji ya kuhakikisha kwamba kila kijiji kinapata huduma ya maji kabla ndani ya miaka 3 au 5 ijayo.
La kwanza ni washukuru sana wenzetu wa RUWASA kwa kuandaa mkusanyiko huu. Sisi wote ni mashahidi kwamba unapozungumzia maendeleo ya nchi yetu na popote pale duniani, kwa kweli lazima uanzie kwenye maji. Kwetu sisi mkoa wa Morogoro, shida ya maji bado ipo. Takwimu zinatuonyesha kwamba tuna mahitaji bado ya maji. Kwa upande wetu sisi ambao tuko pia tunashughulika na vijiji, tunaelewa fika changamoto zinazowakabili wananchi wetu, wakulima, wafugaji na wananchi wengine katika swala hili la maji. Kwa hiyo tunapoona mkusanyiko kama huu unaozungumzia hatimaye swala hili la maji, kwetu ni faraja kubwa.
Mheshimiwa wadau wa sekta ya maji, kama mnavyofahamu kuwa RUWASA ni wakala wa maji, usafi wa mazingira vijijini. Ilianzishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 2019 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kusanifu, kujenga na kusimamia na kudhibiti wingi, ubora na uendelevu wa miradi ya maji na usafi wa mazingira vijijini katika wilaya zetu na ndani ya mkoa wetu na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Ndugu wadau wa maji, nimejulishwa kuwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini mkoa wetu wa Morogoro imeandaa kikao kazi kwa wadau wa sekta ya maji cha siku moja walau na malengo mahususi yafuatayo. Ya kwanza, kuongeza uelewa wa historia ya sekta ya maji vijijini, changamoto na hali halisi kwa sasa ndani ya mkoa. Kwa shiriki kikao hiki kilimalizika, mtaelewa majukumu ya RUWASA na matarajio yake ya sasa na mipango yake ya baadaye ndani ya mkoa. Washiriki mtakumbushwa na kuelewa nafasi na wajibu wa wadau wa maji katika kuimarisha na kukuza huduma endelevu ya maji, Mtakubaliana na vipaumbele katika mpango wa miaka 5 wa kuondoa kero ya maji katika mkoa wa Morogoro walau ifikapo mwezi Desemba 2025. Waheshimiwa wadau wa sekta ya maji, hali ya upatikanaji wa maji safi na salama katika mkoa wetu wa Morogoro katika maeneo ya vijijini ni asilimia 69 kwa takwimu za Desemba 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 13 kutoka asilimia 56 kwa mwaka 2015. Kwa manispaa ya